Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa darasa zetu, leo tupo katika darasa ambayo itazungumzia ifahamu namimatu, mfahamu mtu ambaye anafitinisha. Darasa kama hii tunataka tuizungumze kwa sababu jamii au mazingira yetu tunayoishi inafika wakati watu wanakosa maendeleo, wanakosa mafanikio, wanakosa ushirikiano, wanakosa kupendana kwa sababu ya kuingiliwa na mtu wa aina hii ya annamimatu, mfitinishaji. Hii tabia ya mtu ambaye ana sifa ya kufitinisha, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anaizungumzia vipi sifa ya mtu ambaye ana tabia ya kufitinisha? Anasema hamazin mashaim binami, mfitinishaji watu aendaye kufitini, ambaye mtu huyo yeye kazi zake ni kuweza kujisikia raha baada ya kuona watu hawaelewani kwa sababu ya maneno yake. Lakini pia si sifa ya mtu kujisifia kwamba mimi ndiyo mtu wa fitina. Pia si sifa ya mtu kujitambia kwamba mimi ni mtu wa fitina, popote naingia, ninapohitaji na ninapofanya jambo langu linafanikiwa. Mtume anasema la yadkhulul jannata namamun. Kwanza mtu huyu wa kutia fitina mbele ya Allah ameharamishiwa kuingia peponi. Kwa hiyo kama mtu unayo tabia ya fitina, yatakiwa tabia hiyo uache, kwa sababu itakunyima makazi mazuri siku ya Kiyama, siku ya kwenda akhera. Kwa hiyo kwanza tutakiwa tumjue mtu wa fitina yuko katika muonekano gani, yuko katika mazingira gani. Inawezekana mtu mwenye fitina yupo katika nyumba yako. Inawezekana mtu mwenye fitina yupo katika kazini kwako. Inawezekana mtu mwenye fitina yupo katika sehemu za biashara yako, au yupo katika jamii inayokuzunguka. Kwanza tujue mtu fitina ni mtu wa aina gani. Anatuambia manna mimatu, mtu fitina ni yupi? Mtu fitina ni mtu anayechukua maneno huku na kupeleka kule kwa lengo la kuharibu. Yaani ni mtu ambaye anachukua maneno kutoka kwa huyu na akahamisha maneno yale kupeleka sehemu nyingine. Lengo lake ni watu wagombane, watu wafarikiane kwa lengo ambalo yeye amelipanga. Na mtu wa aina hii anatumia elimu kubwa sana katika kufitinisha kwake. Manake shekhe, ukiambiwa maswala ya mtu fitna, ni mtu ambaye elimu yake ni kubwa. Elimu yake ni kubwa ambayo ana uwezo ya kukufanya umuamini kwa yale yote anayoamua kuyasema. Na ndio maana utajikuta ikikutokea hali ya mtu kama huyu, utakuja kuona mpaka ndoa inaharibika. Leo ni watu wangapi wameachana kwa sababu ya fitina? Pengine mulikuwa munaishi wawili tu katika nyumba, akaongezeka mmoja, ikawa ni sababu ya nyinyi katika nyumba yenu kugombana. Pengine kwenye kazi zenu mulikuwa munafanya kazi kwa amani na kwa umoja wenu, lakini akaongezeka mmoja katika wafanyakazi mwenzenu, na yeye ikawa ni sababu ya nyinyi kutoelewana. Kwa hiyo hii tabia ya mtu mwenye fitina huwa inaleta maangamivu, na ndio maana tukaambiwa, Waswahili wanasema kugombana kwa panzi basi ni furaha kwa yule kunguru mzee. Manake mtu wa fitina anafitini, kisha akiona kwamba watu tayari wameshagombana, yeye anakaa pembeni, huwa anafurahi kwa lile alilolitenda. Kwa hiyo inafika wakati huyu mtu wa kutia fitina, yeye huwa hana kazi maalum. Yeye huwa ni mtu ambaye hata kama akipata kujua mtu fulani ana sifa fulani, basi yeye anakwenda kuchafua sifa hizo. Ni mtu ambaye kwamba ni muongo muongo, ni mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kuja kwako akakufanya rafiki na wewe ukaweza kumwambia mambo yako yote katika maisha yako, tabu unazopitia, shida unazopitia, matatizo unayopitia, ukamweleza habari zako, ukajua kwamba yeye ni mtu wa kukushauri, lakini kumbe anakwenda kukufitini kwa watu wengine na kuonekana wewe si mtu wa thamani, si mtu bora. Nitoe kiswa kimoja kilichopatikana, manake lazima ieleweke kwamba mtu mwenye kutia fitina ni mharibifu. Leo watu wamefukuzwa makazini kwa sababu ya mtu kwenda kutiliwa fitina. Leo watu inafika sehemu majirani kwa majirani hawaelewani, wanagombana kwa sababu kuna mmoja amehamia katika eneo hilo, kwa sababu kuna mtu. Manake usione mazingira yanayotuzunguka leo, tunaweza tukakaa vizuri, lakini akaja mtu kutoka sehemu nyingine mwenye tabia hiyo mbaya ya kufitinisha, ikawa watu wote hawaelewani. Na inafikia wakati mtu anasema sisi ndio wafitinishaji, au sisi ndio watu tunaoweza kuharibu maisha ya watu. Basi inafika wakati, siku moja alikuja bwana mmoja tajiri, akenda katika sehemu za sokoni. Anafika sokoni, alipohudumiwa na yule bwana, akamuuliza mwenye lile duka, huyu kijana ambaye ananihudumia mimi kwa namna hii, kijana huyu wewe umempata wapi? Kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji mtu mchapakazi kama huyu. Angalia yule mwenye duka akamwambia, huyu kijana unayemuona anachapa kazi, huyu kweli anafanya kazi vizuri kwa weledi, lakini lisanuhu namima, ana ulimi wa kufitinisha watu. Kwa hiyo nina uwezo wa kukupa uende naye, lakini angalia asije akakuharibia mahusiano yako wewe na watu wako, wewe na familia yako. Tajiri yule akasema, mimi nitajua namna ya kuenda naye, kwa sababu umeshaniambia, basi nitajua vipi mimi mtu huyu niishi naye. Na mtu ambaye ni fitina huwezi ukawa na mbinu ya kuishi naye hata kama wewe una elimu kiasi gani, kwa sababu yeye anakaa na kutengeneza mipango au kusuka bomu, lengo kuharibia watu maisha yao. Ikabidi bwana yule akamwambia, nitakulipa kiasi chochote, huyu kijana mimi nimempenda. Akamchukua akaondoka naye nyumbani kwake. Kweli mfanyakazi yule akafanya kazi kwa bidii mpaka yule bosi akamuamini, akampa nafasi ya kwamba pale nyumbani ana uwezo wa kufanya chochote. Mtu huyu ambaye alikuwa na ulimi wa kufitinisha, tabia huwa tunaambiwa ni kilema. Mtu mwenye tabia yake sehemu yoyote, pahala popote, lazima atadhihirisha. Basi siku moja wakati alipoaminiwa mfanyakazi huyu, akaona nikianza kwa bosi, bosi mimi atanijua. Ikabidi akaenda kwa mke wake, akamwambia, shemeji, mimi nikupe habari ambazo wewe zitaweza kukustaajabisha sana, na tunawajua wanawake na tunajua maneno ya kuambiwa yanaumiza kiasi gani. Akamwambia, mimi nina habari lakini naogopa kukuambia, mtu mfitinishaji. Mama yule akamwambia, kwa nini usiniambie? Na wewe ni kijana wetu na kuamini. Akamwambia, nikikwambia hutoniamini. Mama akamwambia, niambie. Ikabidi akamwambia, bwana, nimepata habari ya kwamba mume wako ambaye mimi ni bosi wangu Ana mipango ya kuoa mwanamke mwingine na wewe akuache. Mama yule aliposikia maneno yale akawa ameyaamini, akawa ameyaweka katika moyo wake, hivi kweli mimi nimetafuta naye huyu bwana maisha ya dhiki, furaha, mpaka leo anakuja kutaka kuoa mwanamke mwingine, mimi aniache? Akasema sitokubali. Mfitinishaji yule akamwambia, mimi ninayo njia ya kukufanya yule bwana akupende na yule bwana asioe mke mwingine na wewe akuone ndio wa thamani. Mama akaanza kupewa elimu sasa. Kama tulivyozungumzia, mtu kama huyu anakuwa na elimu pana, ana uwezo wa kucheza na hata na kijiji kizima, ana uwezo wa kucheza na dunia nzima, na ikamuamini na watu wakagombana, yeye akafurahi. Yeye ni mtu mmoja tu, lakini ulimi wake unaweza wa kuaminisha watu 1000. Akamwambia yule mama, mimi ninazo dawa, lakini dawa zangu huwa hazifanyi kazi mpaka pale utakaponiletea ndevu za mumeo. Mama akamwambia, shida ndevu tu, mimi ndevu naenda kuzikata. Akamwambia, basi chukua kiwembe au chukua kitu kikali, kanikatie ndevu, msubiri wakati analala. Hapo akiwa analala, wewe zikate zile ndevu, mimi niletee. Mama akasema, hilo swala nitalifanya leo. Manake wanawake tunawajua sisi, kina mama ni mama zetu, lakini tunawajua. Bwana yule alipokuwa ameshaharibu kwa yule mama, akenda kwa yule bosi, akamwambia, bosi, kweli mimi umenitunza, lakini nina habari nikikuambia, je, utaniamini? Bosi akamwambia, kwa nini sikuamini hali nimekuamini kwenye nyumba yangu? Ikabidi akamwambia, leo nimepata taarifa au nimemsikia mkeo anataka kuja kukuchinja, lengo hizo mali amiliki yeye. Bosi akasema, kwa swala kama hili haliwezekani, mimi mke wangu namfahamu, na swala hili nimekwanza na kusikia wewe na nimeishi naye miaka mingi. Ikabidi bwana yule akamwambia, kama mimi hutoniamini, basi hebu leo usilale kama unavyolala siku zote,
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
atakujia usiku atataka akukate kichwa au akuchinje. Ikabidi yule bwana akasema sawa. Huku kwa mwanamke ameshatia fitina na mama ameshaingia, na huku kwa mama kwa baba ameshatia fitina na baba ameshaingia. Ikabidi yule bwana wakati amelala sasa, ikawa amelala kimtego mtego, kujua kwamba mimi leo nitakuja kutolewa roho yangu na mke wangu. Na yule mama amejipanga kwamba akate ndevu za mumewe ili apeleke ndevu hizo kwa yule bwana amfanyie dawa ili aweze kupendwa zaidi. Basi mpenzi mtazamaji, habari iliyotokea ni kubwa. Bwana yule imefika usiku wa manane, yule bibi sasa ndiyo achukue kisu au mkasi au kiwembe aende akakate ndevu za mumewe. Yule bwana akamkamata kwa sababu alikuwa amelala kimtego mtego, akamwambia, wewe kumbe niliyoambiwa ni ya kweli kwamba wewe unataka kuniua mimi ili uchukue mali zangu umiliki wewe. Mama akasema sio kweli, haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, mbona umenijia na kisu wataka kunichinja mimi? Ikabidi yule bwana maneno maneno na fitina, yuko nje anasikiliza itakuwaje, amesha ukoka moto, yeye yupo nje anasikiliza. Ikabidi yule bwana akaweza kumgeukia mkewe akamwambia, sasa baada ya kutaka kuniua mimi, mimi ninakuua wewe. Akamchinja yule mke wake. Haya ni maisha ambayo yapo, ni madhara makubwa yenye watu kama tabia hizi. Fitina yule yule hakutosheka pale, akenda upande wa mwanamke. Alipofika kule kwa mwanamke upande wao, akawaambia, jamani, nyinyi mumelala hamuna habari hivi? Mwajua kwamba mtoto wenu tayari ameshauliwa na mumewe, halafu nyinyi mumelala kizembezembe?
Ikabidi ndugu wakakusanyika tena, akawaambia chukueni hata na silaha, kwa sababu ule bwana ana silaha. Wakatoka ndugu jamia ya watu wakenda mpaka kule kwa mtoto wao. Kufika kweli wakamuona mtoto wao tayari ameshachinjwa. Ndugu hawakukubali, wakabidi wamchinje na yule mume. Fitina huyu huyu akatoka tena akenda upande wa kuumeni, akawaambia nyinyi muna habari ya kwamba mtoto wenu kule amevamiwa na familia ya mke, wamemuua na wamemmaliza, nyinyi mumelala tu, hamujui hilo swala. Ikabidi na wale nao wakajifunga vibwebwe, wakashikamana ndugu upande wa mume, wakenda mpaka kwa mtoto wao. Walipofika kweli wakamwona mtoto ameuliwa. Sasa ikawa ni vita vya familia, watu na watu wanauana, ikawa ni athari kubwa. Kwa hiyo mtu kama huyu yatakiwa, ukijua kwamba fitina yuko wapi, basi epukana naye. Ukijua fitina ni mtu aina gani, basi ikiwa leo umeweza kujua fitina ni mtu aina gani, inabidi uweze kuwa makini sana. Usisikilize maneno ya kuambiwa. Manake kuna watu leo hii wakiambiwa maneno, sijui mke wako mbaya, sijui mumeo mbaya, anakwenda kutengeneza matatizo kwenye nyumba yake, kumbe fitina anapita huku na huku kukuharibia. Kwa hiyo ukiambiwa maneno, wewe ongeza na akili yako namna ya kupima. Unaweza ukaambiwa maneno, mkeo mbaya, mkeo ana bwana, mume ana wanawake, kumbe ni mtu anataka kukuharibia ndoa yako, au anataka wewe uhame kwenye hiyo nyumba ili yeye apate kuishi kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.